Masai 30 Qur'an. Allah anasema basi uelekeze uso wako sawa sawa kwenye dini lilo umbile la Mwenyezi Mungu aliloambia watu. Kwa Mungu anatuonyesha kwamba Uislamu sisi tunajiita Waislamu au sisi binadamu, Mungu katuumba tukiwa Waislamu, na ndio maana ili mtu toke kwenye Uislamu upelekwe dini ambayo sio Uislamu ulioambiwa nayo, unabatizwa. Ili Muislamu na kuna kubatizwa
Sijajua ni sasa.
au mtoto akizaliwa kwenye Uislamu kuna kitu anafanywa ili awe Muislamu kamili? Hamna, kwa sababu automatic anakuwa tayari kashazaliwa kwenye Uislamu. Yaani Mungu anasema umbile uloumbiwa ni la Kiislamu. Twende kwa idadi, wewe una vidole vingapi hapa? Vitano, si ndio? Mungu kwa siku tunamsujudia mara ngapi? Mara tano kwa Uislamu.
Yaani inabidi unielekeze kwa sababu mimi sijui. Kwa sababu ndio maana ni maswali nimekwambiaje, ukiniuliza maswali hayo inakuwa ni ngumu kwa sababu mimi mwenyewe sijui.
Yaani ndio. Ndio. Ndo nakuelekeza sasa. Sisi Waislamu tuna vidole vitano na binadamu wote. Kwa siku Mungu tunamsujudia mara tano. Uislamu una nguzo tano. Mungu ndo maana anaposema kuumba katika umbile lilokuwa la Kiislamu, wewe ukiangalia uso wako ulivyoumbwa, hujaumbwa kama mbwa, kwa sababu mbwa hawezi kusujudu. Mungu kakuumba kwa uso wako mzuri, una paji la uso ili upate kumsujudia yeye. Alafu pia binadamu unapoumbwa, Uislamu unakataza kuua. Uislamu unatakiwa msujudie Mungu. Muislamu anaamini kwamba Mungu yupo. Wewe Masai unaamini Mungu yupo hayupo?
Naamini ipo.
Unaamini Mungu yupo eh? Sasa umeona hiyo unavyoamini Mungu yupo, ndio maana yani huo ndio Uislamu walokuza. Yani Mungu ndio Uislamu wenyewe, ndio huo umbile lako. Yani automatic unakuwa umbile lako la Kiislamu kuanzia matendo, kila kitu. Ukiona binadamu, yani binadamu yote lazima aamini kwamba Mungu yupo, lazima aamini. Hata mpagani akisema Mungu hamna, lakini anaenda kuabudia mzimu, anajua kabisa kwamba kuna Mungu. Ndio umbile alilombia watu Mungu.
Ndio.
Uislamu unakataza kuua, lakini mtu kuua, wewe unapenda kuua.
Hakuna mtu
Ndio Uislamu. Uislamu hauruhusu kuua. Ukauliza swali kwamba Ukristo, je, unaruhusu kuua? Ngoja nikupe aya moja afu useme Ukristo unaruhusu kuua au mwenye ujibu au unaruhusu kuua. Tunafungua kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati ambacho amepewa Musa wanavyosema wenyewe. Tunafungua sura 21 mstari wa 18. Soma. Mtu unajua kusoma Masai? Hapa.
Mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu,
Mpumba mshupavu
asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake.
Mtoto akiwa mjeuri atii sauti ya baba yake wala mama yake
Nakuja. Asiye ngoja.
Naye
Nao asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake.
Ndio.
Nao wanapomwadhibu hawasii wafanyaje?
Wanapomwadhibu we mtoto hawasikizi. Yaani mtoto unamwadhibu akusikize.
Hawasikizi. Sawa.
Ndipo baba yake na mama yake, ngoja nikusaidie, ndipo baba yake na mama yake na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi mshupavu. Wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi mshupavu, asikii sauti yetu, ni mwasherati tena ni mlevi. Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndipo utakavyoondoa uovu katikati yako na Israeli wote watasikia na kuogopa. Biblia inatuambia mtoto akiwa mjeuri mkaidi, asikie, anaambiwa usilewe na baba yake, asikii. Anaambiwa usifanye na uasherati na baba, yani asifanye uasherati, baba yake anamwambia au mama yake, asikii. Biblia inasema mtoto afanywe nini?
Azibiwe viboko.
Apigwe mawe mpaka afe, si ndio? Apigwe mawe hii hapa.
Hiyo sasa umetunga, sio kweli.
Sikiliza, mtoto akiwa mjeuri auliwe, Biblia. Wewe unasema sio kweli?
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Maana Biblia ni maneno ya uongo. Si ndio uongo?
Ai, si.
Hata ametunga ametia, kuna mengine uongo, mengine ukweli.
Sasa mbona sijawahi ziona hiyo mimi, hiyo mstari sijawahi ona, sijawahi sikia.
Hujaiona kwa sababu usomi.
Mbona sasa?
Kafungue, umeona? Kafungue Kumbukumbu la Torati 21:18.
Kwa hiyo sasa unanishaurije? Nipe ushauri mmoja nataka afanye kazi.
Mimi nakupa ushauri. Sababu Yesu alikuwa Muislamu. Wewe kama Mkristo unamfuata nani? Yesu. Yesu alikuwa Muislamu. Hivi umje Muislamu unamwangaliaje? Juu mpaka chini yule mje yule mkama hapa unajua mimi Muislamu kwa kufanyaje?
Kwa sababu navaa nguo ndefu hii na hiyo kofia ya.
Kanzu. Sababu navaa kanzu. Yesu hajawahi kuvaa kanzu.
Sijui kwa sababu sijawahi ona. Wewe uliona?
Yesu kwenye picha ya Yesu kavaa nini?
Kanzu.
Hebu sikiliza andiko ile hapa, Walawi 16:4.
Wewe nani nikwambia nipe ushauri mmoja nataka niende rafiki yangu nachelewa.
Sikiliza. Ndio, Walawi 16. Mimi ushauri wangu usilimu, Walawi 16:4. Sikiliza, umeona hii?
Ataivaa, soma andiko, ataivaa ile kanzu, soma mwenyewe. 4. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani nayo hapa chini.
Hebu nisomee.
Kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani nao, naye atavaa ile kofia ya kitani. Kofia ninayo sina. Biblia inasema hayo ndiyo mavazi matakatifu.
No. Sawa, swali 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 swali.
Naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Ndio. Kati ya Waislamu na Kristo, Biblia inatuambia mavazi matakatifu ni kanzu na nini na kilemba na kofia.
Kwa hiyo
Yesu alikuwa anavaga kanzu na kilemba.
Sawa, nimeshakuelewa. Kwa hiyo unanishauri.
Ehe, ndio. Sasa ili wewe unataka wewe unamfuata Yesu, ndugu zako wanamfuata Yesu, na wewe unamtetea Yesu.
Unaniambiaje? Wewe unaniambia
Sasa ili umfuate Yesu, wewe unavaa nini?
Kanzu.
Kanzu kama anavyovaa kina nani?
Kama nyie, si ndio?
Waislamu. Wewe ukienda kanisani na kanzu unaonekana dini gani?
Kama Waislamu, kama Waislamu. Ni Muislamu.
Ili wewe unamfuata Yesu wa dini gani? Biblia inatuambia kanzu ni mavazi matakatifu, sawa? Na kanzu anavaa Waislamu. Ehe, sawa. Na ili umfuate Yesu wa dini gani?
Niende Uislamu.
Uende Uislamu.
Sawa.
Kwa sababu Uislamu, ukisikia mtu anasema mimi Muislamu, manake ni mimi mnyenyekevu. Yaani mnyenyekevu kwa Uislamu ni kunyenyekea kwa Mola wako, kujisalimisha kwamba hamna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa yeye, Mungu wa peke yake.
Kwa sababu
Sasa leo hii Wakristo wengine wanasema Yesu ni Mungu, wewe unakubali?
kwa hiyo wanaomwabudu, ngoja kwanza.
Wanakupotosha.
Na maana wanaoabudu kupitia Ukristo, na maana wao wanamwabudu Mungu gani sasa?
Wanamwabudu Mungu Yesu.
Ambao ule ule ambao Waislamu wanamwabudu, si ndio?
Hapana, sisi tunamwabudu Mungu asionekana. Kama Yesu amekuja, Yesu kaja kumtangaza Mungu asionekana, lakini Wakristo wanaacha mafundisho ya Yesu alikuja kuyafuata, kwa sababu Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma katika 17:3 Yohana.
Kwani kuna Kwa hiyo nauliza swali.
Ndio.
Mungu siko aina ngapi?
Mungu yupo mmoja. Ndio aliumba kila kitu. Dunia zipo ngapi? Dunia ipo moja na Mungu ni mmoja.
Wakristo wanaomba dini gani?
Wanasema Wakristo, kuna watu walikuja wakawapotosha Wakristo. Kuna mtu anaitwa Paulo, amekuja miaka 14 baada ya Yesu kuondoka duniani. Paulo anasema Yesu ni Mungu, na Wakristo wote wanakubali, wanakubali Yesu ni Mungu, ndio?
Nakwambiaje? Hujanijibu kwamba Wakristo wanamwabudu nani?
Wanamwabudu Yesu.
Yesu ni nani?
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na Waislamu wanamwabudu nani?
Tunamwabudu Mungu
Ambao kwani kuna Yesu na Mungu.
ambaye kamtuma Yesu. Kuna Yesu na Mungu. Ukitaka andiko, nani mkubwa kati ya Yesu na Mungu?
Nani mkubwa kati ya Yesu na Yesu na Mungu?
Yesu alikaa tumboni?
Hajakaa. Mungu ni Yesu ndiye amekaa.
Yesu hajakaa tumboni?
Amekaa.
Amekaa. Kila kilichokaa tumboni kimeumbwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Yesu na Mungu atakuwa sawa.
Sasa
Na kila kinachokaa tumboni umesema kimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuwa sio Mungu. Na Wakristo mnaamini Yesu ni nani?
Ni Yesu ni
Ni Mungu, mnaamini nyinyi. Lakini Yesu tunaamini Yesu ni mtume.
na nyie Waislamu na Mungu sio Mungu.
Ngoja nikupe andiko tuongee kwa maandiko. Qur'ani inatuambia bila shaka wamekufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam. Isa ni Yesu. Yaani mnaosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Yesu.
Yeah.
Mmekufuru.
Kwa hiyo imeisha. Nishauri mara moja niende.
Nakushauri wa Muislamu nasema.
Sawa, nashukuru.
Unashukuru.
Ndakuja.
Upo tayari kusilimu? Njoo sasa hivi nakusilimisha hapo.
Sawa.
Sawa.
Nakuja msikitini.
Sawa.
Nakuta.